Kama ninavyopenda kuhabarika, nawe nikipenda kuhabarishe juu ya taarifa ya kijana aliyehukumiwa kifungo cha maisha jela kwa kosa la ubakaji. Habari za wakati huu mtazamaji wa DASAZA MEDIA, na hii ni DASAZA Updates, ambapo kama kawaida yetu ni kukusogezea taarifa mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kimichezo, kiuchumi na kijamii. Na kwa siku ya leo tutamzungumzia kijana Aalon Mveyage mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Iringa. Amehukumiwa kifungo cha maisha jela na fidia ya shilingi milioni 5 taslim kwa kosa la kumlawiti binti mwenye umri wa miaka 8 anayesoma darasa la pili shule ya msingi Mgongo. Hakimu mkuu mkazi Said Ali Mkasiwa aliyesoma hukumu hiyo amesema Aalon aliyekuwa akijishughulisha na shughuli ya kilimo aliwakuta watoto akicheza akawatuma kwenda kununua peremende na kubaki na binti huyo aliyempeleka chooni na kisha kumwingilia kimaumbile. Aalon alikutwa na hatia, na pia Aalon alikuwa akifahamiana na binti huyo kwa sababu alikuwa akiishi naye jirani. Na Aalon alipopewa nafasi ya mahakama kujitetea, aliomba mahakama impunguzia adhabu kwa sababu ana matatizo ya kiafya na pia mkewe ni mjamzito anayetarajiwa kujifungua muda wowote na vile vile anategemewa na familia yake. Hata hivyo, mahakama ikamhukumu kifungo cha maisha jela na fidia ya shilingi milioni 5 taslim. Kufikia hapo ndio mwisho habari hii, na baada ya kupata habari hii zitakufikia habari nyingine nyingi zaidi kupitia DASAZA MEDIA. Jina langu ni Dalka Hassan, au katika mitandao ya kijamii utanipata kama Dalka Omari. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment.